Shalom shalom, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana. Kumekuwa kuna hofu kubwa katika taifa la Tanzania kwa viongozi na waumini wa makanisa mbalimbali juu ya taarifa au unabii ambao Mungu aliuachilia kwa siri kupitia mtumishi wake kwa kifo cha Mwalimu Mwakasege au baba Yesu wa kiroho. Wengi tuliingia kwenye maombi na kusisitizana tuendelee kuomba zaidi kwa sababu ya hili. Mimi nikiwa kama nabii niliingia kwenye maombi kumsihi kwamba Mungu, kwa nini ameweza kuruhusu kifo cha Mwalimu Mwakasege ikiwa bado kama Tanzania tunamhitaji, lakini pia bado mataifa mengine yanamhitaji? Lakini siku ya leo nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia kwamba mpango wa Mwalimu Mwakasege kufa haukuwa ni mpango wa Mungu, bali ilikopo ni mipango ya yule mwovu adui shetani, na ndio maana Mungu alitumia hiyo siri kuiamsha kwa mtumishi wake ili Tanzania tuwe macho, tusilale, tuombe kwa ajili ya hilo. Na taarifa ambayo Mungu amenipa anasema kwamba kila mtu hujaribiwa kwa imani yake. Kiwango chako kikubwa cha imani ndicho kitakachoamua jaribu ambalo unapitia. Lakini taarifa ambayo ameniambia kwamba niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, muache hofu, muache mashaka juu ya hilo. Mwalimu Mwakasege hata kufa, ataendelea kuishi kwa kusudi la Mungu, maana yule mwovu adui shetani mipango yake haijafanikiwa. Mungu amesimama katika nafasi yake. Kwa hiyo tutaendelea kumuona baba yetu, mwalimu wetu, Mwalimu Mwakasege, tutaendelea kumuona zaidi na zaidi, na tutaendelea kufurahia matunda ambayo Mungu amepanda ndani yake, ameweka ndani yake kwa ajili ya taifa na mataifa kwa utukufu wa jina lake, mpaka pale ambapo Mungu mwenyewe ataamua kwamba wakati wako mwanangu wa kutumika duniani sasa unatosha, njoo upumzike. Lakini huu sio wakati sahihi. Kwa hiyo taarifa ambayo Mungu ameachilia ndani yangu nikiwa kwenye maombi siku ya leo, ameniambia kwamba Mwalimu Mwakasege tutaendelea kuwa naye sana. Vilikuwa ni vitisho vya shetani juu ya kufa kwake, lakini hakuna kifo chochote kitachotokea na Mungu amesikia maombi ya watakatifu. Kilichobaki tu ni kumwambia Mungu asante sana kwa kujibu haja ya mioyo yetu. Najua ni wengi sana ambao waliomba, ni wengi sana ambao walifunga kwa ajili ya kuuliza kwamba Mungu, kwa nini umeruhusu hili? Mungu, kwa nini imekuwa hivi mapema? Lakini kitu kingine ameniambia ni wakumbushe wa Tanzania kwamba mpango wa yule mwovu adui shetani ni kuangusha watumishi wote ambao wako juu kiimani, ambao wako juu, yani Mungu ameshawakuza tayari, wana majina, wanajulikana kwenye ufalme wake, wanaweza kuwahudumia watoto wake kwa viwango vya hali ya juu. Shetani ndio anayowapiga vita. Sasa mimi niwaombe tu Watanzania wenzangu, wana wa Mungu, kwamba huu sio wakati wa kusema kwamba namuombea mchungaji wangu wa kanisa fulani. Huu sio wakati wa kusema kwamba hii sio kanisa langu au sio mtumishi wangu anayenihudumia. Ni wakati wa kuombea watumishi wote. Maana katika Waefeso 6 mstari wa 18 amesema tena tukidumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa hiyo ni wakati wa kuombea watumishi wa Mungu bila kuwa na ubinafsi, wana wa Mungu. Lakini Mungu amejibu yale ambayo tulimwomba na kumsihi juu ya Mwalimu Mwakasege kwamba amwepushie. Hivyo baba yetu wa kiroho au Mwalimu Mwakasege tutaendelea kuwa naye zaidi mpaka pale Mungu atakaposema basi, kifo tena hakipo na shetani ameshashindwa na Mungu amechukua ushindi. Naitwa Prophet Liana na Mungu awabariki Watanzania wote na Wakristo wote katika jina la Yesu. Amen.